Jambo Wakenya wenzangu na Gen Z kwa jumla. Leo nimekuja kuwapea ratiba kamili vile Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i ataenda kuchagua kamati yake ya 2027. Tunaomba ya kwamba Dr. Fred Okengo Matiang'i uweze kudissolve ile chama yote ya UPA, viongozi wote wa national leadership wote uwatoe, manake sio sura ya kitaifa. So ninataka kukupangia leo wakati utadissolve hiyo leadership ya UPA ili tuweke sura ya kitaifa. Nataka nikuambia kwamba tutaanza na party leader ambayo ni Dr. Fred Okengo Matiang'i, ndio atakuwa party leader ya UPA, kwa maana anaenda kuwania kiti ya upresident 2027, na huyo ni Mkisii. Tunataka deputy party leader, tumechagua atakuwa Ndindi Nyoro. Deputy party leader wetu wa UPA atakuwa Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ambaye anatokea sehemu za Central. Alafu Secretary General wetu wa chama chetu cha UPA atakuwa ni Bwana George Natembeya, ule governor wa Trans Nzoia. Yeye anatoka Trans Nzoia, ambaye anawakilisha sehemu yote ya Western. Deputy wake tutachukua Deputy Secretary General tumemchagua Bwana Alfred Keter. Alfred Keter atawakilisha sehemu za Bonde la Ufa. Huko ndiye atatuwakilisha kama Secretary General. Tutaenda Treasurer. Treasurer atatuwakilisha saidi za Ukambani ambaye ni Wavinya Ndeti. Ndio atakuwa treasurer wetu, atatuwakilisha saidi ya Ukambani wote. Alafu National Organizing Secretary tutachagua Babu Owino, Mheshimiwa Babu Owino ambaye anawakilisha Nairobi mzima pamoja na Nyanza. Mheshimiwa Babu Owino ndiye atakuwa National Organizing Secretary. Mtu ambaye tumekosa ni National Women Leader ambaye nataka wenzangu mnitolee mtu mmoja katika Pwani ambaye atakuwa National Women Leader. Nataka mnipee mtu mmoja, andika hapo kwa comment mtu ambaye atatusaidia kwa National Women Leader kutoka Pwani, usitoe kwingine, kwa sababu hii nataka iwe sura ya national leadership, sura ya Kenya, kwa sababu tumechukua Kisii, tukachukua Central, tukachukua Rift Valley, tukachukua huko huko Ukambani na tukakuja tukachukua Nairobi pamoja na Nyanza. So mtu mwenye ametukosa ni National Women Leader ambaye tunataka atoke Pwani, akilishe wa Pwani wote. Kwa hivyo Matiang'i, nimekupea orodha ya chama cha kitaifa ambacho unaenda kusimama nacho 2027. Kama nimeweka orodha nzuri, comment hapo, na kama kuna mtu nimekosea pale ama mnataka niweke pia unaweza niambia. Alafu next tunaenda kuweka kitu inaitwa Gen Z representative. Gen Z, kesho nitaweka kitu inaitwa Gen Z representative. Niweke wale ambao watakuja kurepresent Gen Z. Manake hapa vijana ndio wanataka waongee. Manake vijana ndio waliamua ya kwamba Fred Okengo Matiang'i aende asimame kiti ya 2027 kama president. So kesho nitaleta orodha ya Gen Z ambayo wanakuja kusaidia kutafuta kura. Naomba asante kwa kunisikiza, asanteni sana.